Ndiyo, comment ça va, Comoe Stars, mambo vipi? Lakini kwetu Morogoro tunasema usindile. Sijajua kwenu pia mnaweza kusema vipi?
Anoga.
Ala. Na kule Usukumani mnasalimia vipi?
Eh? Wewe juzi ulikuwa Mwanza bwana.
Ah, Wagaluka eh?
Eh. Eh.
Hiyo nimeipata hiyo. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunasalimiana, na wewe pia unaweza uka drop comment yako hapo chini ni kwa namna gani pia mnapokutana mnaweza mkasalimiana. Koma sava Comoe Stars na za wenzetu, lakini tunaposema mambo vipi ni hapa nchini Tanzania. Kilugha chetu sisi Usindile amesema anoga, manake ulivyoshinda. Ukisema anoga manake uko vizuri.
Bie, susubere bie.
Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo na wewe hapo pia unaweza pia uka drop comment yako tukajua namna ambavyo mnasalimiana.
Eh. Eh.
Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko na hapa Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa hii ni njema kwa wanayanga baada ya kukabidhiwa hati yao ya kumiliki rasmi uwanja pale Jangwani. Sasa vikao vimeshaanza, si vya shughuli wala si vya kuelekea kwenye mechi Hivi ni kwa ajili ya maendeleo makubwa kwa klabu yoyote ile ya mpira wa miguu. Rasmi Young Africans sasa wanaanza zoezi la kuchakata na kujenga uwanja bora na wa kisasa pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Salamba, uko vizuri?
Kwanza nafikiri itakiwa tusimame kwanza.
Kwa heshima eh?
Kwa kwamba na kuwapigia makofi klabu ya Yanga kwa sababu hii ni revolution.
Hii makofi kabisa, ni mapinduzi makubwa.
Wanasema haya ni mapinduzi ya mpira.
Ndio,
Hii klabu ina takriban umri wa miaka 90.
miaka 90 hiyo.
Miaka 90 wakati mwenzake akiwa na miaka 89. Hawakufanikiwa kuwa na viwanja vya level ambayo Yanga anakwenda kujenga.
Kujenga, okay.
Yanga walikuwa na uwanja wa mazoezi, uwanja wa Kaunda pale, uwanja ambao siku za nyuma walikuwa wanautumia, lakini Simba nao siku za karibuni wamekuwa na eneo lao kule Bunju, wako nalo kwa ajili ya training session, lakini kwa maana ya viwanja walisemwa sana.
Yes. Ndio
Watu wamezungumza sana, wamedhihakiwa sana kwamba ni timu gani kubwa.
sana,
Unasema timu kubwa hata kiwanja haina.
huna.
Unazungumzia miaka 90 una kiwanja.
Ndio.
Zimekuja timu kama Azam akajenga uwanja wake pale Azam Complex. Tumeona timu kama KMC wana Mwenge Complex pale, lakini pia nafikiri na kama Geita nao walikuwa wana hiyo project ya kujenga kiwanja, viwanja vingine JKT, lakini viwanja vingine vyote vilivyobakia ni viwanja vya Chama cha Mapinduzi ambao tunafahamu ndio vimekuwa vikitumika katika mechi mbalimbali.
Yeah. Tazama JKT bwana. Kabisa. Very sure.
Lakini Yanga akasema hapana, na mara ya kwanza akiwa anaingia Engineer Hersi katika ahadi zake alizungumzia kuhusu issue ya uwanja.
Ndio.
Alisema ndani ya siku 100 atakwenda kuanza kutengeneza kiwanja. Baadaye akaja kuzuka maswali mengi. Kwa nini? Kwa sababu alishindwa kutekeleza, si kwa maana kwamba haikuwa ahadi ambayo alikuwa na malengo nayo, lakini katika eneo la Jangwani palikuwa pana changamoto.
Yeah.
Wanasema palikuwa yani pana problems, pana kama kuna complications ziko pale. Kwa nini? Kwa sababu lile eneo ulikuwa ukiliangalia eneo ambalo linaishia uwanja wa Kaunda peke yake, hawezi kuja mwekezaji aje kuwekeza pesa yake ili iweze kuja kurudi. Sio, unaelewa?
Na kupata vizuri.
Yaani ulikuwa unaweza ukajenga tu uwanja ambao hauwezi ukashawishi mtu kuja kufanya uwekezaji pale.
Yeah.
Eneo lilikuwa ni dogo, kwa hiyo aliwezi kukidhi kuwa na uwanja ambao uko na standard kubwa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa wapate eneo la nyongeza. Eneo la nyongeza ni eneo ambalo liko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania, okay.
Lakini pia kuna miradi mikubwa inaendelea ya DMDP ambayo iko chini ya World Bank, ambayo ikiwa ni katika majiji yote makubwa baadhi barani Afrika, na pale wana project yao ya kuweza kuboresha lile eneo la Mto Msimbazi.
Yes.
So wote tunafahamu muda wa mvua pale panakuwa pana taharuki zipi.
Yeah, kabisa. Panakuwa papetiki pale.
Unakuta pale barabara hazipitiki Jangwani mpaka Magomeni, maji ni mengi.
Very sure. Very sure.
Kwa hiyo kuna project ya kuweza kwenda ku accommodate, kuweza kufanya management na kuweza kuzuia zile floods, mafuriko, lakini pia na madhara ambayo yanaweza kutokea.
Ndio.
Na kuna wakati mpaka kuna baadhi ya wananchi waliweza kuhamishwa na kupelekwa Magwepande huko katika maeneo mengine ili kuweza kupunguza adha na riski za maisha katika lile eneo.
Okay. Yeah. Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo hiyo project ipo na ni project ya kimataifa ambayo inabii njeri katika nchi tofauti tofauti, sio Tanzania peke yake.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo palikuwa pana hiyo ugumu. Na Yanga watu wanakuja wanataka waweke pesa, lakini ukiangalia eneo wanasema hapana, ongeza eneo kidogo, tutaweka pesa. Watu wanakuja wanaweka mzigo eneo dogo. Imewachukua muda mrefu. Wakaanza taratibu chini ya management ya Yanga, kamati tendaji, chini ya makamu wa rais, chini ya Engineer Hersi, wakapambana kwa kutumia mahusiano na wanayanga wengine ambao wapo katika nafasi mbalimbali, wakaweza kupeleka project yao proposal ili kuweza kushawishi Kwamba hiki ambacho kinakwenda kutengenezwa hapa sio tu ni uwanja, isipokuwa ni complex city ambayo itakwenda kunufaisha sio tu wanayanga na Watanzania wote ambao wako maeneo ya mjini.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio.
Leo hii ni Watanzania wangapi wapo Kariakoo, wako Upanga, wako Magomeni, wako Mikocheni ambao wanatamani walau waweze kuangalia mpira katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mwingine akifikiria distance na nini foleni, wanaishia kule kule.
Yeah.
Lakini lile ndio eneo ambalo pendwa, huwezi kutoka kule kwenu kule Bwana Nalinga akatokea kwa Rufiji si wapi huko, hawezi kusema mfika Dar es Salaam bila kufika Kariakoo.
Kabisa.
Sawa, utafika Kariakoo.
Yeah.
Yaani inawezekana wakati mwingine hata posta sifiki.
Kabisa.
Nilikuwa na kijana wangu mmoja anaitwa Shomvi. Anakaa maeneo Kongowe Vikindu. Toka amezaliwa hajawahi kufika posta.
Du.
Lakini atakwambia nimefika Karume, nimefika Kariakoo.
Fika Kariakoo.
Kwa sababu kule posta akafanya nini? Kule utakutana na wazungu na Waingereza na Wahindi, yeye sio shughuli zake. Kwa hiyo watu wengi wanaishia wapi?
Kabisa. Wanaishia Kariakoo, ndio.
Kariakoo. Kwa hiyo baada ya juhudi za muda mrefu hatimaye wakafanikiwa.
Ndio.
Na hatuwezi kuacha kuzungumza jitihada ambazo serikali imeweza kuzifanya katika kulifanikisha hili.
Okay.
Serikali waliangalia kwa maana ya mlengwa wa kimaendeleo, kwa maana kwamba wanakwenda kukuza kwenye sekta ya michezo.
Ya michezo.
Na juzi kama sio jana, katika tamasha kubwa na pendwa ambalo limechukua taswira mpya kutokana na kile ambacho alikifanya jana Zuchu.
Ndio.
Mimi binafsi jana Zuchu ndio ametanish yaani mawazo ya watu wa nje kuhusiana na matamasha Tanzania.
Yeah.
Ile event ilikuwa ni extraordinary events, ni international standard.
Kabisa, kabisa. Yes.
Yaani as if kama mtu ambaye alikuwa unaangalia kama unaangalia ufunguzi wa kombe la dunia au AFCON kwa ile level ambayo jana ilikuwa imeweza kutokea, na naamini kupitia ile tamasha msimu unaokuja tiketi zitakwenda kujazwa kabla ya siku 5, kwa sababu watu sio tu wameenda kuangalia mpira, lakini wamepata burudani ambayo naamini hata kiingilio kilikuwa ni kidogo.
Wa kombe la dunia ama AFCON. Kabisa. Kabisa.
Katika mazingira tutakuwa na furaha pale, ndio Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ardhi, sawa, jana pale Deo, nafikiri Deo Ndejembi akaweza kutangaza pale kwamba sasa serikali imeridhia na imeweza kutoa hati. Kwa hiyo from yesterday rasmi lile eneo limeweza kuongezwa na kuweza kufikia na kukidhi vigezo vya kujenga hiyo complex international arena au stadium katika lile eneo. Na haikuchukua muda mrefu, pale pale tajiri anayekuja kwa kasi, asiye na maneno wala majivuno, ambaye ana maneno machache, Yanga bingwa, akasema hapana, hiyo project naifanya mimi mwenyewe. Anawaambia jana. Na za ndani ambazo ninazo waga sinaga habari za kona kona, zimeshaandaliwa zaidi ya dola milioni 20, milioni 20 kwa ajili ya
Dola milioni 1 kwenye ofa ya Mzize ilikuwa ni kama bilioni ngapi?
hapo moja kama milioni, kama bilioni 2 na milioni 700 na kitu.
Sasa dola milioni 20.
Chukua milioni 20 hapo nyumbani, zidisha na ukitaka 2650 mpaka 2750, tegemeana na dola kama itakuwa inapanda au inashuka.
Yes.
Alafu utakachokipata comment hapo chini. Hizo ni billions of money ambao ni zaidi ya bilioni 50 zinakwenda kuweka pale. Tukumbuke wakati uwanja wa Benjamin Mkapa unajengwa zilitumika almost bilioni 58, lakini kwa sababu ulikuwa ni muda mrefu, kwa hiyo huwezi ukacompare, lakini kwa hiki na kwa ukubwa wa uwanja na kwa eneo pale, maana yake kinakwenda kutolewa kitu ambacho kitakwenda kuacha kihistoria.
Yeah.
Na nyingine ambayo nimepata pale inaweza kwenda kujengwa 5 star hotel, itakuwa iko pale.
Ela 5 star hotel.
Itakuwa iko pale. Yaani achana na mambo ya Hyatt. Sawa? Pale tutakuwa tuna 5 star hotel iko pale.
Yes. Hotel.
Kingine patakuwa pana malls, patakuwa pana maduka ya kutosha katika lile eneo na parking kubwa pale chini, huku watu wakiendelea kufanya burudani mchana, usiku hadi asubuhi.
Okay. Bwana Dominic Salamba huyo anatung'ata sikio kama sikutueleza namna ambavyo Young Africans wamejipanga kuboresha miundombinu yao, lakini kuboresha namna ambavyo timu ya kisasa inavyotakiwa kuwa. So mnajiita timu ya mpira wa miguu lakini hamna uwanja wa kuchezea mpira wa miguu, mna kazi ya kukodi viwanja vya watu. Young Africans wanataka kutoka huko mdogo mdogo bila kelele zozote. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nimetumwa Domi nije niulize na watu wanataka ufafanuzi ni hivi. Moja, fedha nyingi zinakwenda kuwekwa na mdhamini zaidi ya shilingi bilioni 50 za Kitanzania.
50.
Wanakwenda kuinvest pale, kutakuwa na hoteli ambayo yenyewe tu inaweza ikaendesha shughuli nyingi za klabu, maflame mengi.
Definitely.
Kuna siku nilifanya na wewe jambo moja, tuligusia Kariakoo, ulisema flame moja chini ya fedha ni milioni 1.
Yeah. Milioni 1. Moja.
Zikijengwa tu flame labda pale 100, unanipata vizuri eh?
5,000 brother. Frame 5,000.
Flame 5,000
Unachukua 5,000 mara milioni 1. Unazungumzia bilioni 5 kwa mwezi.
unanipata vizuri eh?
Ukienda kwa mara 12 unazungumzia bilioni 60. Hiyo sasa umeweka kwenye the same rate.
Kwa hiyo
Yaani hapo hujataka shida. Maana hiyo tunazungumzia hiyo frame milioni 1 ni frame ndogo. Mwingine pale anachukua upande kabisa analipa milioni 3, milioni 7, milioni ngapi. Mwingine anakuja afungua labda supermarket yake, labda analipa milioni 10 au tuwaache. Tuje kwenye makisio ya chini, tukawaambia kwamba leo Yanga wanaposema wana thamani ya bilioni 100, hata hivyo inabidi waongeze wafanye 200 kutokana na hizi investment ambazo zinaendelea kumiminika kwa upande wao.
Ni ndogo zinaenda kufanya. Okay, sasa hapo ndipo na mimi napata maswali Domi. Young Africans wanachama wajengi uwanja, fedha anatoka kwa mdhamini ambaye anakwenda kuwekeza pale ndani ya klabu. Hii haitakuwa labda na changamoto yoyote kwa maana mapato ya klabu, kwa sababu huenda fedha nyingi hizi zinazozalishwa kwenye huu mradi zitakuwa zinaingia zaidi kwa mwekezaji kuliko klabu, na hapa ndipo unakuta ile mikataba ya kwamba kwenye 100% labda klabu inapata asilimia 0.9.
Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe unapokuwa una eneo lako liko pale mjini pale Gongo la Mboto,
Ndio,
sawa, wewe umeshindwa kuliendeleza kutokana na kipato chako, akatokea mtu akaamua kufanya investment ajenge pale hoteli ya kisasa, sawa, ikakaa pale, akatumia zaidi ya bilioni 2 kujenga.
ndio, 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 Ndio.
Unataka akishamaliza mwanzo kugawana, sawa?
Hapana,
Kwa nini sio? Kwa nini hapana?
yeye ndo ameweka fedha.
There you are. Kwa hiyo hapa ni mambo ya percentage yanapokwenda, kwa sababu klabu kama klabu wao wana nafasi yao katika mchango wa klabu, lakini mwekezaji naye anakwenda kuinvest pale, tunataka nini?
Okay. Yes. Yeah.
Initial cost, anaweka pale gharama za awali za kwenda kufanya ule mji ubadilike.
Yeah.
Kwa hiyo watakaa chini na uzuri wanaona wataalamu, lakini pia rais wa klabu ya Yanga naye ni mtaalamu, kamati yake ya utendaji ni kamati ya watu wako makini. Pale kuna kina Yanga Makaga, kuna kina Alex Ngai, kuna kina Munili pale wako, kuna kina Gulamali wako pale, unaona wako pale, na ndugu yangu Munili wako pale.
Ndio.
Hawa ni watu ambao kwenye ile kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga ambao ni watu weledi, wana uelewa mkubwa mbalimbali. Watakaa na kuweza kuangalia ile mizani kwamba kwenye hiki ambacho mwekezaji anakwenda kuweka katika uwanja zaidi ya bilioni 50, mgawanyo uwe, sababu na yeye anawekeza ili pesa yake iweze kurudi kwanza na faida arudishe.
Ndio. Ili apate fedha na faida apate. Yes.
Kwa hiyo swala la namba, mara ngapi tumekuwa tuna miradi mikubwa ya mashirikiano Tanzania na China. Tumeona lile na daraja pale la Kigamboni yalikuwa ni mashirikiano ambayo unaona, tumeona hata uwanja wa Benjamin Mkapa wale walikaa pale wa China kwa muda mrefu, baadaye wakaja kutuachia.
Yes.
Kwa hiyo wanaweza kuwa wanakaa kwa maana ya kufanya zile operations za kila siku ili kuweza kuzoea, au wanaweza kuwa wanakaa ikiwa ni sehemu ya mikataba ya kuweza kurani.
Yeah.
Kwa hiyo naona kwamba mimi binafsi hiyo sio changamoto, kwa sababu mwisho wa siku amepatikana mtu ambaye anaweza kuja kubadilisha mandhari na lile eneo likaja kuwa kubwa.
Yes.
Kwa hiyo wananchi cha kufanya wao ni kuendelea kuisupport timu yao, sawa, kwa maana kwamba timu iweze kuwa na nguvu.
Okay. Yes.
Pata picha kwa mfano, Yanga wenyewe tu wangekuwa wana uwezo wa kulipia kadi watu milioni 5 katika Tanzania milioni 60. Tunazungumzia Yanga walikuwa wanaweza kuingiza kwa mwaka zaidi ya bilioni 114.
Yes.
Kama ungekuwa wanaweza kuingiza zaidi ya bilioni 114, maana yake kujenga uwanja wa bilioni 60 ilikuwa ni kitu kidogo tu.
Ingekuwa ni kitu kidogo. Yes.
Si unaelewa? Ilikuwa ni mnachomoa tu papo kwa bajeti yenu.
Kabisa.
So ukiangalia bajeti yao ni bilioni 33 plus. Sawa? Uwanja kwa mfano ni bilioni let's say 55. Ukichukua 55 ukapata 33 unapata ngapi? 88. Na nyinyi mmelipia kadi 24,000 kwa mwaka, wanachama milioni 5 ambazo ukizipigia nikapata shilingi ngapi? Karibu bilioni 140 ambazo zitakwenda kuingia. Hasa bilioni 140, sio moja na 140, maana yake mnaweza kuendesha timu kwa msimu mmoja mkama mmefanya full cost na uwanja, yaani mmeendesha operational cost zote, mmelipa mishahara na kila kitu, na bado mmejenga uwanja, bado change fanya nini? Imebaki.
Imebaki.
Ndio kwa sababu bado watoto wanaendelea kuhamasika, Tunaendelea kuwatoa kwenye kule kushangilia, kusaidiwa kwa kawaida, waweze kutambua na kuona nguvu yao kama wanachama hizi timu.
Yes.
Hiyo hatua itafika, iko sahihi, kwa sababu maendeleo tunayahitaji na hatuwezi kusubiri kwa mpaka siku itakapofika hatua tutapata hiyo idadi, tutakwenda kuchelewa, dunia itakwenda kutuacha. Kwa hiyo wenye fedha zao, wenye mapenzi na hizi timu, wafanyabiashara wenye maono, acha waje waingize mzigo pale, maendeleo yaendelee kukua. Siku tukija kuamka na kuja kuwa sawa sawa, ndio sisi tutashangaa leo Yanga wanakuja kununua ndege yao na vitu vingine. Lakini binafsi nafikiri ni hatua kubwa ambayo inatakiwa kuungwa mkono, lakini pia iweze kwenda kuwaamsha wanayanga waamini kwamba ni wakati wa kuendelea kuisupport timu yao ili sasa iweze kufikia mafanikio makubwa kuliko yani timu nyingi nyingi baada ya Afrika.
Ndio. Najua hili jambo si geni kwa familia ya mpira wa miguu na watu wengi huenda wanaelewa kwamba viwanja vingi vinajengwa pia na makampuni alafu watu wanaweka mfumo wa hisa, mambo yanakwenda. Kwa uelewa wako Salamba, uondoe watu hofu. Mikataba ya namna hii mara nyingi huwa inakuwa ni ile mikataba ya kudumu, yani ya milele. Yani kwa mfano leo Salamba utajenga uwanja ule utaitwa labda Salamba Arena, watu hawana shida. Yanga Afrika unajua ni wa kwao, lakini jina labda unaitwa Salamba Arena. Vizazi vyako na vizazi na vitukuu wataendelea kukusanya hisa, ama mfumo wake unakuwa ni wa muda, labda baada ya miaka 20 kupita, mwekezaji sasa anakuwa hana chake na uwanja unarejea kwa wananchi moja kwa moja.
Kwa experience ambayo niko nayo katika miradi mingi au mikataba mingi ambayo inakuwa inaingiliwa inaingiwa baina ya wawekezaji wa nje na Watanzania au wa ndani mwenyewe, inakuwa ni mikataba ya muda fulani.
Yes.
Mtu anaweza akaja akasema okay, mimi nitawajengea, kwa mfano nitajengea kivuko.
Okay.
Hiki kivuko nitakijenga labda kwa bilioni 3 kwa gharama zangu, alafu nikishajenga nitaomba niendeshe kivuko kwa miaka 10.
Okay.
Yaani najenga kwa bilioni zangu 3, alafu nitaendesha kwa miaka 10. Ikifika miaka 10 nawaachia kivuko chenu, mnaanza kukusanya na kuwa sehemu ya mapato yenu.
Okay.
Hiyo ndio mikataba mingi ambayo tumezoea kuiona kwa sehemu mingine.
Yes. Ndio. Yeah.
Mnakuwa mnakubaliana kwa maana ya percentage kwamba inakuwa ni makubaliano labda miaka 30, miaka 40, it depends. Na as much as unavyotaka upate kingi ndipo unavyozidi kuprolong nini
Mkataba
uendelee kuwa mrefu, kwa sababu yale yani mgawanyiko utakuwa almost unafanana.
mrefu. Yes.
Lakini kumbuka kwamba mtu anawekeza mara moja. Yaani tunapozungumzia bilioni 54 au bilioni 55 za uwanja ule wa Yanga pale Kaunda, unazungumzia ndani ya miaka miwili mitatu uwanja huo umekamilika.
Yeah. Ndio.
So unaelewa? Kwa hiyo mtu anakuwa na pesa ya muda, yaani pesa mara moja ambayo anakwenda kuingiza kwenye ujenzi.
Inakupata.
Kwa hiyo kwa maono yangu, mtazamo wangu na nacho kwa experience ambayo niko nayo, naamini atakuwa ni makubaliano ambayo ya muda fulani, huku yakiweza kuacha yule mwekezaji aweze kurudisha.
Yeah.
Na uzuri vitu vyote hivi vinapimika kwa wataalamu. Yaani mnaweza mkafanya calculation mkajua kwamba kutokana na uwanja tunaojenga makisio utakwenda kuingiza watu wangapi.
Yes.
Tutakuwa nilikuwa nazungumza patakuwa pana vyanzo vingapi. Tutakuwa tuna hoteli kadhaa, tutakuwa maduka kadhaa, tutakuwa tuna sijui labda tuna flame, tutakuwa labda tuna parking.
Yes, kuwa na maduka. Yes.
Kwenye parking utategemea kupaki magari mangapi, pikipiki ngapi. Kwa siku parking moja ni mtu shilingi ngapi analipia? Kwa mwaka anaweza kukusanya kiasi gani? Kwa hiyo mnafanya total collections ya revenue yote ambayo itapatikana pale.
Ndio.
Kwa hiyo katika mwaka wa kwanza anaweza akapata kiasi hiki, mwaka wa pili akapata kiasi hiki, mwaka wa tatu kiasi hiki.
Kiasi hiki mwaka wa tatu.
Kwa hiyo pengine baada ya miaka 10 tunaamini mwekezaji atakuwa amerudisha gharama zake za ujenzi na faida, kwa sababu kumbuka kwamba aliwekeza mwaka 2010 au na 25, anaweza kuja kupata faida, kuanza kupata faida mwaka 2035.
Ndio. Yeah.
Kwa lazima upigie kipindi chote ko na yeye kuweza kuona kwa pesa yake haikutoka ikaenda ikapotea. Kwa hiyo wataalamu wapo wa mambo ya uchumi na fedha ambao watafanya hizo study, na kwa sababu lengo ni kuweza kwenda kukuza sekta ya michezo, mimi naamini kwamba yatakuwa ni mahusiano mazuri ambayo yatakwenda kupata baraka kwa wanachama wa klabu ya Yanga na pengine kuweza kuwa miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kunufaika na kujidai na kujinasibu katika viwanja vya Tanzania, kwa sababu ndio itakuwa timu pekee ambayo ina complex city kwa maana ya stadium katika eneo la katikati ya mji.
Ndio. Ndio.
Unapozungumzia Kariakoo, unazungumzia kitivo cha biashara katikati ya mji ambayo sio tu Dar es Salaam, manake Tanzania.
Ndio.
Nenda Kenya, nenda Uganda, nenda Burundi, nenda Rwanda, Ethiopia, shuka Sudani, sawa? Nenda mpaka maeneo ya kusini mwa jangwa la Sahara, vuka mpaka Ghuba ya Uajemi, unazungumzia Kariakoo. Pale unakuta wafanyabiashara kutoka Komoro, Shelisheli, Kongo wanaingia pale.
Pale ndio kitivo cha biashara. Sasa unapozungumzia kitivo ndio unazungumzia kwenye complex stadium ambayo itakuwa inamilikiwa na klabu ya Yanga.
Ya Yanga. Nikushukuru sana Dominic Salamba kwa muda wako, lakini nikushukuru pia kutupatia madini mazuri kweli kweli.
Nakushukuru pia.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Bwana ni Dominic Salamba huyo, amepata kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi wananchi wanaendelea kutamba kama siku enjoy kweli kweli. Lakini kabla sijaingia kwenye kipindi, miongoni mwa vitu ambavyo nilijadili na kujadiliana na ndugu jamaa na marafiki ilikuwa ni hii. Nalinga Mfaume aliniambia kama Yanga watafanikisha kutengeneza uwanja wao wa kisasa na ukakamilika ndani ya muda mfupi, Simba watakuwa wana kazi nzito sana, kwa sababu wao watakuwa hawana uwanja. Ukipigwa Benjamin Mkapa utakuwa ni neutral ground, alafu ukipigwa pale Jangwani, mnyama kwa vyovyote vile atakwenda kuadhirika.
Kwani na pale Simba wataingia? Wataingia?
Sasa kama uwanja wa nyumbani mtu ametumia gharama, unamwambiaje na umeshakizi vigezo vyote? Sasa hapo Nalinga linaambia hofu kubwa, je, Simba atapata matokeo? Yaani Simba atapata wapi bwana? Kwa sababu ukipigwa kwa Mkapa, Simba akisema uwanja wake wa nyumbani neutral ground, uwanja wa serikali ule, kila mtu wa kwake. Sasa alafu mnakuja Jangwani, tunawapangia sisi hata walinzi. Nyinyi sawa, tunawakabidhi uwanja, lakini walinzi wa kwetu.
Kwetu, mali za kwetu. Wakwambia nini?
Bwana, kuna uwanja lakini kuna hoteli humu chake.
Wanaongea we, wakwambia kimpacho mtu cha kwangu.
Mnaomba kuna uwanja lakini kuna walinzi kwa ajili ya hoteli. Kuna uwanja lakini kuna walinzi kwa ajili ya maduka. Kwa hiyo uwanja chukueni na walinzi hawa wasaidie kulinda uwanja.
Sasa unaongea hapo, ndugu yangu Sakulo ameishiwa nguvu.
Bwana Bwana, hivyo ndivyo ambavyo ndugu yangu Nalinga Mfaume aliishiwa nguvu na kunipa maneno hayo mazito, na tafakari naona kama yana mantiki hivi.
Kaishiwa nguvu kabisa.
Haya, mimi sina la ziada, nikupongeze wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako. Hakika
Mpaka lini?